Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena ambaye amenipa kibali kusimama mbele yako wewe unayenitazama na kunisikiliza kwa ajili ya mambo mawili ambayo nataka niyaeleze kwa namna ambavyo Mungu amenipa kibali ili wewe uweze kuyasikia. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwa ajili ya shukrani yangu kwa Watanzania wote na wale ambao si Watanzania, maana yake watu wote walioko ndani ya taifa hili na nje ya Tanzania. Niko hapa kushukuru kila ambacho mmekifanya kwa ajili ya kazi hii ambayo Mungu amenipa. Tangu siku ile niliposimama kushuhudia kila ambacho Mungu amenifunulia kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya mataifa mengine na ulimwengu mzima. Tangu nimeanza kazi hii, watu ambao wamekuwa pamoja nami katika maombi, wakiniombea mahali popote walipo Tanzania na nje ya Tanzania, ninasema Mungu awabariki sana. Na wale pia ambao tumekuja hapa tukatangaza kongamano, tukaomba mchango wa Tanzania kwa ajili ya kulifanikisha kwa ukubwa wake, ili hata ambao wasingeweza kujumuika nasi waweze kuwa pamoja nasi siku ile ambayo tulikuwa tumeiweka. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili yenu, ijapokuwa hatukufika hapo, hatukuweza kulifanya liwe live, hatukuweza kulifanya kwa ukubwa ambao tulitamani kulingana na gharama ambazo tulikuwa tumeziweka kutokufika. Lakini kwa sehemu ya Watanzania ambao waliguswa, mioyo yao ikatetemeka, wakanyosha mikono yao, wewe ukaacha kula kwa sehemu, ukaacha mambo yako mengine, ukaifadhili kazi hii kwa sadaka yako. Hata kama hatukufanya kile ambacho Mungu alikuwa amekitaka kwa ukubwa wake, lakini kwa sehemu ambayo Mungu alikujalia kushiriki katika kazi hii, namshukuru Mungu kwa ajili yako. Pia niko hapa kuwashukuru wote ambao mlinyosha mikono yenu kutoa fedha zenu kwa ajili ya kulifanikisha kongamano hili ambalo tulikuwa tumelitangaza kuanzia hapa Mwanza na kwenda Tanzania yote. Kwa hiyo naomba Mungu akubariki sana, akufanikishe kile ambacho wewe unakitamani kitokee. Ninaomba uendelee kuwa na moyo huo huo popote mahali ulipo, ulipoguswa ukatoa sadaka yako, tukafanya, lakini ijapokuwa kwa hafifu ile ile, lakini tulifanya. Kwa hiyo niko hapa kuwashukuru watu wote wa Tanzania wote, bila kujali dini zao, bila kujali tofauti zao za kikabila na tofauti zao za rangi. Watu wote Mungu awape neema kubwa. Wewe ambaye ulishiriki nami, hata yule ambaye hukupata nafasi ya kunyosha mkono wako kushiriki kazi hii, bado kazi hii haijakomea Mwanza tu. Bado sadaka hii ambayo Watanzania baadhi wameshiriki na kuitoa, sio kwamba ilikuwa inalifanya tu kongamano tulilotangaza Furahisha lifanyike. Bado kazi hii ndio imeanza. Bado unayo nafasi ya kuendelea kufanya, kwa sababu nategemea tena mwezi wa 10 kwenda mkoa mwingine.
Nitautangaza mahali ambapo muda utakapotimia na Mungu atakaponithibitishia kwamba ni mkoa gani. Lakini agizo alilonalo na alilonipa ni kwenda mkoa mwingine ili kutangaza maombi. Tusije tukasema kwamba mambo haya yameisha. Katika ukimya kuna uharibifu mkubwa mno kama tutanyamaza. Kwa hiyo niko hapa kuwashukuru Watanzania wote ambao mioyo yao inampenda Mungu, mioyo yenu inampenda Yesu, mioyo yenu inapenda taifa hili, mioyo yenu inapenda rais wenu, rais wangu mimi, rais wa Watanzania, rais ambaye Mungu amemuweka kwenye kiti kama kile, na viongozi wote, na viongozi wa serikali, viongozi wa dini. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao wanatamani Tanzania iendelee kustawi, Mungu awabariki. Sina cha kuwalipa mimi, lakini Yesu aliyenituma na mkasikia na mkafanya kwa sehemu na tukafanya kwa sehemu. Kwa kweli machozi yangu yatakuwa sadaka kwa Mungu kwa ajili yenu. Yesu aponye ndoa zenu, Yesu aponye familia zenu na biashara zenu kwa ujumla. Ninashukuru sana wewe ambaye uliguswa na wewe ambaye ukapata nafasi ya kuniombea. Endelea kuniombea, maana bado kazi na safari ndipo imeanza. Tulitamani kuliweka live, lakini gharama, kila ambacho nilikipokea kwa Watanzania hakikuweza kuyafanya kwa ukubwa kama tulivyotamani. Haikuweza kuitikisa furahisha kama tulivyotamani. Tulitamani hata ambao wasingeweza kujumuika nasi waweze kutuona moja kwa moja, lakini uamini tu kwamba sadaka yako imefika kwa Mungu. Kwa hiyo natamani tena Watanzania wasichoke, maana tunaenda parefu. Kwa hiyo Mungu atakaponijalia neema ya kunipa chochote kingine ambacho Mungu ataniinulia Watanzania hawa hawa, basi litafanyika kwa ukubwa wake na kila mtu atalishuhudia kwa macho. Lakini niko hapa tu kwa kukushukuru wewe uliyeshiriki hilo jambo, uliyeshiriki kwa fedha yako, uliyeshiriki kwa sadaka yako. Kwa kweli nakoswa lugha ya kusema. Nasema tu Mungu akubariki sana. Jambo la pili ambalo nataka kueleza, hilo lilikuwa jambo la kwanza kwa ajili ya shukrani ya kuwashukuru Watanzania kile walichokifanya. Jambo la pili, niko hapa kueleza maisha yangu kwa sehemu, utumishi wangu, namna Mungu alivyoniita. Kabla hajaniita nilikuwa nani, wapi? Maana maswali mengi yamekuwa kwa watu na wengine wananipigia simu kulingana na utumishi wangu, namna unavyokuwa unabadilika badilika kwao na namna wengine walivyonizoea kuniona kwenye engo nyingine. Ghafla wanashangaa, wananikuta tena niko kwenye engo nyingine. Mimi naitwa Malendeja Makashi kwa jina hilo ambalo linafahamika kwa utumishi ambao nimepewa. Tangu siku ile nilipozaliwa nikapewa jina na wazazi wangu Malendeja Gerard Makashi. Hilo ndo jina la nyumbani, Malendeja Gerard Makashi. Lakini ulipofika wakati, maana wazazi wangu walikuwa ni wa AIC, kwao nikapelekwa kwa mchungaji nikiwa mtoto mdogo kwa ajili ya kubatizwa. Kwao nilipofika kwa mchungaji, wazazi ambavyo walikuwa wananishuhudia, nikapewa jina la Daudi Gerard Malendeja. Kwa hiyo hilo ndio jina ambalo nilibatizwa, na hilo jina ndilo limekuwa nikitumia sehemu mbalimbali. Katika masomo yangu nimetumia jina hilo la Daudi Gerard Malendeja, kwenye vitambulisho, kwenye vyeti vyovyote ambavyo nimekuwa nikishiriki. Hata ulipofika wakati wa kuitwa na Mungu, Yesu alipokuja kunitokea, siku ananitokea aliniita jina langu la kuzaliwa nalo. Ndiyo maana nimekuwekea hivi wazi ili wewe ambaye unaweza ukaingia kwenye mtandao ukakuta kwenye mtandao jina lingine na ukakuta kwenye utumishi jina lingine, lakini yote haya ni majina yangu. Kwa hiyo siku Yesu ananitokea akaniita kwa jina langu Malendeja Makashi. Kwa hiyo niko hapa tu kukushuhudia kwa ufupi, ili wewe ambaye leo umeniona kwenye ushuhuda, siku nyingine unapokuja kuniona labda niko kwenye masomo ya ndoa au niko kwenye masomo ya ukanikuta mahali nahubiri kurejesha, hasa mimi ni nani? Mimi kabla sijaitwa, usiku nilikuwa nikilala, kabla sijaokoka, nilikuwa kila nikilala nilikuwa naonaga zile pinde tatu za mvua ambazo huwa zinapita wakati wa masika. Unaweza ukaona upinde wa mvua umeenda sehemu nyingine, kutoka mahali pengine kwenda mahali pengine, unapita juu ya anga. Zile pinde zikawa kila nilipokuwa nikilala naziona zile pinde zimezunguka nyumba yetu ambao tulikuwa tunaishi, zinaifunga ile nyumba. Moja ilikuwa inafunga chini, nyingine ilikuwa inafunga katikati, nyingine ilikuwa inaifunga juu. Nimekuwa nikiishi kwenye maisha hayo tangu nikiwa mdogo katika kijiji nilichozaliwa. Mimi nimezaliwa katika mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema, kijiji kimoja kinaitwa Kakobe, kijijini sana kule. Huko ndiko nilikozaliwa. Kwa zile pinde nilikuwa nikiziona kila mara, wakati huo simjui Yesu. Lakini sasa nikawa natafuta watu, nikiwahadisia watu wa kawaida hawajui maana yake. Nikaanza kuwa natafuta hata wahubiri kwamba kwa nini zile pinde za mvua hata nikitoka ndani ya nyumba zinanifuata, zinanifunga, zinakuzunguka kama zilivyozunguka nyumba, unakuwa unatembelea katikati. Lakini namshukuru Mungu kwa watumishi baadhi wakawa wananielezea kwamba wewe umeitwa na Mungu, wewe umeitwa kuwa mtumishi mkubwa sana. Kwa hiyo wakati ulipofika, Yesu akanitokea mara ya kwanza. Simjui Yesu, sijui kanisa. Akaniambia, nenda ukanikusanyie wacha Mungu wangu, maana ninarudi. Kwa hiyo nimekuwa nikisumbuana na Mungu tangu siku hiyo alioniita, kulingana na namna ambavyo nilikuwa naogopa kumtumikia Mungu, nikitazama mtazamo wa kibinadamu, namna nilivyokuwa natazama wachungaji wa kule vijijini, maisha yao magumu, utumishi wanaopitia ni mgumu sana. Kwa hiyo Yesu aliponitokea na mimi nikajikuta nimepelekwa kwenye hizo fikira za kwamba na mimi nitakuja niwe na maisha kama haya haya. Kwa hiyo nikaanza kumkimbia Mungu ili asije akanipata. Nikaendelea na biashara zangu nilizokuwa nafanya. Siku moja usiku nimelala, Baada mara ya kwanza tu Yesu kunitokea, nikaona kwenye ukuta wa nyumba halafu yanaandikwa maneno. Maneno haya yaliandikwa hivi, na yakumbuka, ilikuwa mwaka 2003. Siku nayaona hayo maneno yameandikwa hivi: baada ya Musa kufa, ni nani atakayebeba sanduku hili ili kuwavusha wana wa Israeli wakairisi nchi ya ahadi? Maneno hayo yaliandikwa, na mimi nimekuja kuyaandika baada ya Yesu sasa kuja kunifanya leo kuwa mtumishi wake mpaka sasa. Niliyaweka ili yaendelee kuwa ushuhuda kwenye kitabu changu ambacho Mungu akinijalia nitaenda kukiandika huko mbele. Baada ya hapo, asubuhi nilipoinuka sikuelewa maana yake. Zile ndoto ziliendelea kufululiza, lakini kulingana na namna ambavyo nilikuwa naogopa kumtumikia Mungu, kila alipokuwa akija kunitokea na niambia, nenda ukanikusanyie wacha Mungu wangu, nimekaribia kurudi. Sasa nikisikia wacha Mungu wake najua ni kuchunga, na mimi kuchunga nilikuwa naogopa sana. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni ushuhuda, sio mahubiri. Ni ushuhuda wa maisha yangu, najieleza. Ijapokuwa sitaeleza yote, naeleza tu kwa sehemu, ili wewe ambaye umekuwa na maswali iweze kukusaidia uweze kumjua Malendeja Makashi ni nani, ametokea wapi, na Mungu amemuita kwa nafasi ipi. Haleluya. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye hayo maeneo, na Mungu alipokuwa akinishuhudia, baada ya kuona na ule ujumbe umeandikwa kwenye ukuta, nikaanza kumkimbia Mungu alipokuwa akisema kanikusanyia wacha Mungu wangu. Nikaanza kukimbia kimbia, ikafika mahali nikajikuta siku moja nimekamatwa. Baada kama ya mwaka mmoja kupita, zile njozi tena zikawa hazinitokei. Baada ya huo mwaka nikakamatwa nikiwa huko huko kijijini, kwamba nimeiba, nilisingiziwa nimeiba. Kwa hiyo nikapelekwa ndani. Nikiwa kule ndani, siku ya pili Yesu akanitokea nikiwa mle mle ndani, akaniambia hivi, wakati ambao nilifanya agano na wewe tangu ukiwa tumboni mwa mama yako umefika, ili unikusanyie wacha Mungu wangu. Hilo neno ndo alikuwa analitumia. Na akaniambia hivi, mimi ndiye nimeruhusu ufike hapa, na kama hautanisikiliza na kunitii utafungwa maisha yako yote. Akaniambia hivi, na hii kesi mimi ndo nitaisimamia siku ya hukumu, nitakuhukumu mimi ndani ya mwanadamu. Yesu akapotea. Nikiwa mle ndani ya sero nililia sana, nililia kwa uchungu mkubwa. Nikaanza kusema Yesu nihurumie, lakini sasa sijui mlango wa kanisa. Ndugu yangu ninayokushuhudia haya, nilikuwa sijamjua Yesu, sijui mlango wa kanisa, lakini kwa upendo wa Mungu ambao yeye aliuweka ndani yangu mimi bila kujua, ndio uliomfanya kuanza kunitembelea kabla hata sijaenda kanisani. Kwa hiyo nikiwa ndani ya ile sero, baada ya ule ujumbe na ile sauti na Yesu kutoweka mbele yangu, nililia kwa uchungu mkubwa. Asubuhi pake palipoamka, yule mtu ambaye alionekana kuja kunishtaki na kupelekewa mpaka kukamatwa, Nikaitwa siku hiyo baada ya yeye kuja pale kituoni, nikaitwa kutolewa kule ndani, ukaanza upelelezi. Lakini baada ya kupelelezwa nikarudishwa. Nilikaa ndani karibia mwezi mzima, wanasema wanafanya upelelezi. Nikiwa kule ndani nilianza kujifunza kuomba. Kwa hiyo mimi sikufundishwa au kuhubiriwa, ila Yesu mwenyewe ndo alikuja kunihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya hapo Mungu akasikia machozi yangu, nikasema Yesu, nimekubali kukutumikia. Baada ya siku 3 nikaja nikatolewa kule ndani, ikaonekana mimi sikufanya kosa lolote, nilisingiziwa tu. Kwa hiyo nikatolewa, nikawa huru. Lakini siku nimetolewa, usiku nimelala, Yesu akaniambia hivi, ninajua mpaka sasa bado hujakubali. Na kweli baada ya siku 3 nilitoroka kijijini, nikakimbia, nikaja mjini mara ya kwanza. Baada ya kuja mjini nikaanzisha biashara. Nilipokuwa nafanya hizo biashara, neema ya Mungu, sijui Mungu alikuwa anatafuta nini kwenye engo kama hizo. Neema ya Mungu kwangu ilinifungukia. Baada ya kunifungukia, nikatengeneza mitumbwi baadhi ya dagaa, nikaipeleka visiwani huko. Wale wenyeji wa visiwani wanafahamu. Kwa hiyo nikawa wanatega dagaa, mimi kazi yangu nikawa nachukua hizo dagaa na kaanga, napeleka mikoa ambao hawapati dagaa hizi mbichi, nikawa napeleka mikoani. Lakini siku moja ile biashara imekolea, Yesu akanitokea tena baada kama ya mwaka mmoja na nusu kufanya ile biashara imekolea vizuri. Yesu akanitokea akaniambia, sikukuitia hichi, nimekuita kwa ajili ya kunikusanyia wacha Mungu wangu. Kwa kweli niliona kama msalaba, Yesu kukaa ananisumbua. Nikamwambia Bwana, nitakutumikia, nitakuwa napata fedha, naenda na fadhili wale wachungaji ambao niliwaona kule vijijini nilikozaliwa na maeneo mengine, ili niwe nawapa zile fedha ambazo napata, na mimi huko ndo kutumika kwangu. Kwa hiyo nikamwambia Yesu, mimi nitakuwa nakutumikia kutoa mali zangu, kwa sababu umenipa nafasi ya kufanikiwa kwa sehemu ile. Lakini baada kama ya wiki 2, ile mitumbwi mmoja ulizama. Ilikuwa kama alfajiri saa 11. Walikuwa wanatoka kutega, ukainuka upepo, wakazama. Ukazamwa na zile dagaa na wale watu waliokuwa ndani ya mitumbwi. Ule mtumbwi mmoja ukazama, ukabaki mmoja. Baada ya siku kadhaa na wenyewe ukaja ukaibiwa, watu wakavamiwa tu kule ziwani, ukapotea. Kwa nikawa kwenye maisha hayo ya hali hiyo, lakini sikuacha na ile biashara ya kuendelea kukaanga samaki, zile dagaa mbichi, nikawa nachukua kwa watu wengine na kaanga napeleka. Siku moja nakumbuka Yesu akanitokea tena, ilikuwa kama mara ya 4 sasa, nikiwa mjini naendesha maisha yangu. Ndipo Yesu akanitokea siku hiyo, nimeandaa mzigo wangu vizuri wa dagaa, nategemea sasa kesho asubuhi nisafirishe. Akaniambia, hii biashara hautaifanya tena. Lakini sikuweza kusikia lile neno. Yale maandishi niliyoyawahi kuyaona mwaka huo wa 2003 yakarudi tena baada ya Musa kufa. Nikaona kabisa mtu anaandika kwenye nyumba niliyokuwa nimelala, anaandika baada ya Musa kufa, ni nani atakayelibeba sanduku hili la agano ili kuwavusha wana wa Israeli wakairisi nchi ya ahadi? Yakapotea yale maandiko. Sasa nikiwa kwenye ndoto kule kule, nikasema mimi Bwana nitawavusha. Nikastuka kwenye njozi. Kwa nilipostuka asubuhi, ile njozi ilinisumbua sana, ile kwamba mimi ndo nitawavusha. Asubuhi nikainuka, nikaenda nikapeleka mzigo wangu kwenye mkoa ambako nilikuwa naenda. Nilipofika ile jioni kwamba sasa asubuhi niamke nikauze, cha kushangaza na muujiza ambao nilianza kuuona katika maisha yangu. Asubuhi niliamka, dagaa wote wamekuwa unga. Ogopa sana Mungu anapokutafuta kumtumikia. Ogopa sana. Niliona kama jambo ambalo haliwezekani, lakini siku hiyo nilikuwa nikichukua nikikamata hivi dagaa zimekuwa unga. Yesu akanitokea akaniambia, ilikuwa mchana, nikasikia tu sauti ikaniambia, sasa kazi hii wewe ndo umekabidhiwa. Alizungumza nami mchana huo nikiwa nimelala kitandani, kichwa kimechemka, akaanza kuniambia. Ndipo nikamwona Yesu amekaa magharibi, amekaa mashariki. Halafu nikaona watu wengi maelfu wanaelekea magharibi namna hii. Akaniambia, unaona hao watu? Hilo ni kanisa langu. Nenda ukalirejeshe kutoka magharibi linifikie mahali nilipoketi. Akasema watu wangu wameondoka katika njia yangu, wanajiendea wao wanavyoona. Nenda ukawarudishe. Halafu hiyo nikatoka kwenye hiyo njozi ya mchana nikiwa kwenye huo mkoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nilipotoka katika hiyo hali, nikasema sasa nikatafute kanisa. Nakumbuka nilikuwa wilaya ya Kahama, ndo nilikuwa nimepeleka mzigo huo. Ilikuwa mwaka 2011. Nilipokaa kama siku mbili niko ndani, sijui cha kufanya, maana mzigo umeharibika. Kwa hiyo ikabidi niwatafute wale wanaolisha kuku, nikawapa tu bure. Kwa nikiwa chumbani ninawaza ninamtumikiaje sasa Mungu? Ndipo ilipokuja sauti ikaniambia hivi, nenda kwa mchungaji anaitwa Paulo Busungu. Kwa ninaposhuhudia haya, hata yeye akisikia na kuiona sura yangu atakumbuka mwaka huo. Kweli nilipofika siku ya Jumapili, nilienda kwenye kanisa lake pale Kahama. Nikaenda nikatoa na huu ushuhuda kwa sehemu, mambo ambayo Yesu amenitokea. Kweli yule mchungaji aliniombea siku hiyo. Nakumbuka nilijazwa nguvu ya Roho Mtakatifu siku hiyo ya kwanza. Ilikuwa saa 4 asubuhi, nilinena kwa lugha tangia saa 4 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Nanena tu kwa lugha. Ile nguvu ilikuwa kubwa, sijawahi kuiona. Mara ya kwanza ninaokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye ulikuwa una maswali mengi kwenye moyo wako kwamba mimi ni nani, kwa najaribu kujieleza tu kwa sehemu maisha yangu, lakini namuomba Mungu siku moja anijalie niandike kitabu ambacho itakuwa ni historia kuanzia nilikozaliwa mpaka ambapo Mungu amenifikishia. Kwa siku hiyo nilipotoka hiyo saa 4 usiku kwenye saa 5 nikainuka nikaenda nyumbani, na kweli nilianza kuona nguvu ya Mungu inatembea katika mwili wangu. Roho yangu ikatamani kumtumikia Mungu. Lakini usiku kama wiki moja sasa sijui cha kufanya, najikuta nalia tu kule ndani, nalia.
Nilienda kama muuza biashara, nikajikuta nikawa mtu mwokovu. Sasa nikiwa katika mji nalia, nifanye nini? Nimeitwa sasa kama nani? Kama mchungaji? Kama mwalimu? Kama nani nimeitwa na Mungu? Nikaanza kumlilia Mungu. Tena siku hiyo nilikuwa nasikia mahubiri ya mtumishi mmoja anaitwa Mwakasege. Akasema huwezi ukamtumikia Mungu bila kujua alichokuitia. Nilisikia msukumo siku hiyo kuomba, nikamuuliza Mungu, mimi ni nani? Ndipo Yesu akanifunulia akasema, wewe nimekuita mwinjilisti, mwenye kipawa cha uinjilisti, cha kukusanya, mwalimu afundishe, mchungaji achunge. Akaniambia, sijakuita kama mchungaji, sijakupa hicho kipawa. Akaniambia utakusanya kila mahali nitakapokutuma. Akanifunulia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 ule mstari wa 15. Nilikisoma. Akasema utasimama mbele yangu, kila neno nitakalokuambia ukaliseme kwa watu wangu mahali popote nitakapokutuma duniani. Kwa hiyo sasa niko hapa kwa ajili ya haya tu kujieleza kwa sehemu ili upate kuelewa, isikuchanganye. Kwa hiyo Mungu anaponipa sehemu, pengine unapoona kama sasa hivi kwa majira haya nimesimama kushuhudia ushuhuda kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya mataifa mengine, na Mungu kunionyesha yale mambo, ni sehemu tu ya ushuhuda ya utumishi ambao Mungu amenituma. Lakini mimi amenituma kama mwinjilisti. Nimepewa kipawa cha uinjilisti ili kuwakusanya wateule wake, kama alivyoniambia, kuwakusanya wacha Mungu wake, ili mwalimu awafundishe waliokusanywa, mchungaji achunge kama mchungaji, ili Yesu ajapo awakute. Kwa hiyo sije ukasema kwamba mimi pengine labda ni mtoa ushuhuda tu maisha yangu yote. Hapana. Niko kwenye engo ambayo Mungu aliniweka ni kama mpokea taarifa. Kama ambavyo Yeremia alikuwa na uwezo wa kutoa unabii, unakuta mahali hatoi unabii anafundisha. Unakuta mahali pengine hafundishi anatoa unabii. Kwa hiyo katika mtembeo huu huu, katika nyakati hizi, Yesu aliponiijilia na kunipa dhamana hii ili kuungana na watumishi wengine kama alivyoniunganisha na watumishi baada ya kunipa nafasi kama hii ya utumishi. Kwa hiyo anakuwa ananijilia kwa majira tofauti tofauti. Yeye ndiye anajua kwamba Watanzania leo wanataka nini, wanadamu walioko duniani nini kinatazamwa mbinguni kitakachokuja kutokea duniani. Kwa hiyo wewe ambaye unakuwa unaona saa nyingine niko kwenye somo la ndoa, saa nyingine niko kwenye ushuhuda, saa nyingine niko kwenye kufundisha, saa nyingine niko kwenye kuombea. Hizi zote ni kazi za kumfanya mtu anayetakwa na Mungu akamilike kila mahali. Kwa hiyo Yesu amekuwa akinijilia kwa njia tofauti tofauti ili kulifanya kusudi lake liweze kufika kama anavyotaka yeye. Kwa hiyo Mungu hajaniitia tu engo moja ya ushuhuda, kwa sababu sasa itakuwa tu kwamba kama maisha yangu yote itakuwa tu ni ushuhuda au kila siku kuonyesha ole ole ole. Maana yake Mungu anakuwa anamuita tu mtu ni sawa na nabii aliyekuwa mahali amenyamaza, halafu mahali anazungumza, mahali alipokuwa anatoa unabii, mahali anafundisha. Kwa hiyo ukisoma habari hata za kina Ezekieli, wa kina Isaya, yote hayo si kila mahali walikuwa wanatoa unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yangu, wewe mtu wa Mungu ambaye ulikuwa na maswali ndani yako, Mungu akupe neema ya kunielewa sasa kwamba kwa hiyo wewe mchungaji Mtume, mwinjilisti, tuungane. Yesu alichoniambia ni kulikusanya kanisa lake, kulirudisha lilikotazamia. Niliona limetazama kuteremka kuelekea magharibi. Kwa hiyo tuungane. Mimi niko chini ya mchungaji mpaka sasa nalelewa, maana hicho ndicho Yesu alichoniambia. Kwa hiyo kwa sehemu hii unaweza ukawa umeelewa wewe mtu wa Mungu kwamba nimetokea wapi, nimeanzia wapi, na mpaka sasa kwa nini niko hapa na kwa nini namtumikia Mungu kwa nafasi kama hii. Alafu baada ya muda tena unakuta niko kwenye nafasi nyingine, ninafundisha aiza ndoa, ninafundisha aiza mtu kutubu, kuacha dhambi. Kwa hiyo ni masomo ambayo Mungu amekuwa akinipa kwenye chumba ambacho yeye ameniweka tangu siku ile ameniumba. Nikawa kama chombo cha kupokelea, kama redio. Redio inaweza ikatoa matangazo, inaweza ikatoa nyimbo, inaweza ikatoa mahubiri. Kwa hiyo na mimi nimekuwa nimefanywa na Yesu Kristo namna hiyo, kwamba leo yeye anapokuja anajua kwamba Tanzania kunaenda kutokea nini. Kwa hiyo anakuletea ujumbe ambao yeye kaufunga, hata asiponipa ule muda kwamba muda fulani kitatimia, lakini kitatimizwa kwa sababu amesema kama watu hawatageuka. Ikiwa Yohana aliyekutwa katika kisiwa cha Patmo alitabiri, alifunuliwa, akasema nikaona malaika saba wenye vitasa saba, mmoja akakipiga kitasa chake akakitupa juu ya nchi, sarusi ya dunia ya nchi ikaangamizwa. Lakini mambo haya hayajatokea, ila yatatokea. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambaye pengine umesikia ushuhuda huu, nimekuwa nikishuhudia, na pengine labda umejiwekea taswira ya mtazamo na muda uliojifungia kwamba labda tuone kufika muda fulani. Je, hayo mambo yaliyoshuhudia ni kweli yatatimia? Ni kweli yatatimia kama hatutarejea kama Yesu anavyotaka. Lakini kama tutarejea kama anavyotaka, hayatatimizwa. Kwa hiyo nimekuwa mjumbe kama yeye anavyosema kwenye Amos, hatatenda jambo baya bila kuwajulisha watu wake. Kwa hiyo nimekuelezea sehemu ya ushuhuda wangu, maisha yangu na utumishi niliopewa. Kwa hiyo nimepewa kulikusanya kanisa ili Kristo anapokuja aje kulikuta likiwa limekamilika, limetimilika katika utakatifu anaoutaka. Lakini sasa katika ninapotembea katika mtembeo wangu, Mungu sasa anakuwa anakuletea yeye anachokitaka muda huo ukizungumze. Sasa haimaanishi kwamba nimefungwa katika hizo nyakati. Mungu akubariki sana. Nitarejea tena Mungu akinipa nafasi, lakini kwa leo nimeona vyema kukushuhudia kwa sehemu maisha yangu, utumishi wangu na namna nilivyoitwa na namna ambavyo Mungu amenituma kutembea na amenipa kipawa cha uinjilisti, lakini ndani yake kina karama ya ualimu, kufundisha. Kwa hiyo wewe hata ambaye umekuwa ukifuatilia zile jumbe za nyuma, ndani yake unakuta sehemu kubwa ni mafundisho. Kwa hiyo sijapewa sio kile kipawa cha kufoka foka kama wainjilisti wengine waliojaliwa neema hiyo. Mimi nimepewa kipawa cha uinjilisti, ni ndani yake kuna kalama ya kufundisha. Lengo ni kumfanya mtakatifu apate kumfikia Kristo, apate kumrejea Kristo. Mungu akubariki sana. Amen.